Naam, Waswahili wanasema mtegemea cha nundu hachi kunona, na je, mtegemea cha rafiki? Ndivyo hali ilivyo katika eneo la Wamunyoro kule Mathira. Asante sana Margaret kwa taarifa hiyo. Hayo yakijiri, mtazamaji, ni kwamba wananchi pia walikuwa na maoni yao kutoka sehemu mbalimbali za taifa hili la Kenya kuhusu mchakato wa kumtimua kazini aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua na ujio wa mgeni wa afisi hiyo Profesa Kithure Kindiki. Tuwasikilize.
Gachagua hakukuwa mtu mbaya. Kwa maoni yangu mi naona ya kwamba alikuwa anatetea, na Gachagua alikuwa mtu mzuri sana.
For now we don't care who mwenye atachaguliwa. My opinion, wanafaa wapea hata Sudi because hatuna matumaini.
Acha Gachagua aende nyumbani. Alisema mlima mlima. Sasa sisi wa Pokot hatuonekani na hatujawahi sikia mtu akisema ya kwamba Pokot, Nandi, Kisumu, Mombasa, tulisikia tu mlima mlima.
Sawa, Kikuyu nilikuwa naomba sisi tumeoana na nyinyi. Amefanya vizuri kutoa huyu jamaa juu huyu jamaa ni kama alikuwa anajaribu kugawanya watu.
Sijui nini imetenganisha hawa. Hata hivyo Kindiki wacha akuje tu, hata siku ile walikuwa napendana na Ruto, wamefanya mambo yao mzuri. Tutaendelea kuombea hii Kenya, lakini watu wa Mount Kenya msijali jamani, tuko pamoja na nyinyi.
Tunafaa kuelewa kindani ni nini kimekula kingine, ni nini kimeng'oa chuma ingine. Sisi kama wananchi tunataka utetezi. Tumesikia kwamba Adani ametawala Kenya. Hili jambo tunahitaji walifanye hivyo hivyo. Punde si punde tunahitaji kama tumewapa 2 weeks watupe wafanye hivyo hivyo vile wamefanya.
Tulisema Ruto must go, hatukusema Gachagua must go. Hawakufanya vizuri. Tena mimi nikiwa Wambui, siku ya maoni nilipoteza siku yangu, nikaenda kuweka kura ya maoni yangu, na hiyo maoni yangu nikiwa mwananchi haikufuatwa.
Mtu akiomba msamaha, na tunajua kila siku tu huwa tunaomba Mungu. President wetu Ruto tungeomba umsamehe, aliomba pole, kosa ni kurudia, anafaa kusamehewa Wakenya, asamehewe katika jina la Yesu Kristo.
Dhihirishia kwamba kama MCA wa Kithure Kindiki ni kwamba Kindiki ataangalia kila Mkenya mahali popote hapo, na tusikuwe na wasiwasi na kijana yetu.
There shall be no tribalism. There shall be no areaism. There shall be no clanism. All the isms in Kenya shall cease from Kenya because we have a person who is potential to cater for all the people in Kenya.
Kindiki hawezi, na nimewaambia ninamaliza na hiyo question. Hawezi sababu amekuwa kwa hiyo uongozi wakisema asimamie serikali. Baringo, si mnaona venye watu wanakufa usiku na mchana, na amekuwa kwa hiyo nafasi, inakuaje tena asimame hapa? Ye sasa ndiye anaenda kukula rais kichwa.
Mabwenyenye ndio anapewa hii viti kwa nini? Kwa tarajia mtu aikiharibika zaidi hata labda swapee kijana. So mimi sijafurahia kabisa mambo ya Kindiki kupewa kama deputy, hiyo sijafurahia. Aingia na mambo ya bottom up kwa upande yangu mimi.
Sada.